Sipendi dharau,
Nisikize nini bana?
Mbona kwa sio muelewa? Listen, listen, sikia nachokwambia sawa.
Nini?
Tulia sasa. Sasa unakimbia unaenda wapi? Wewe sio kwambia ongea unachokitaka mimi. Kwani umeniambia nikakataa? Kuwa moyo mwambie mtu bwana anahitaji hiki nahitaji nijue.
Nikwambie nachokitaka.
Sema kwani Sema kwani You need Asungesema toka mnaona anajizungusha angalia.
Nikwambie nachokitaka. I need money. money. Yeah, I need money.
Sungesema.
Sasa umeshasema.
Kwani sijasikia?
Yeah. Mimi nilizulumu nafsi kujikirihisha nikiamini mimi mtu wa mtu.
Mama, huku mjini tunaishi vizuri tu, tunapata hela kidogo, tunatunza pesa angalau kidogo, na mimi mwakani nianze ujenzi kidogo.
Kwenye swala la kutunza hela ni mwongo, hatunzi kabisa hela, hatunzi.
Halo, unasikia mama? Yaani hapa eh? Hamna, yani sasa hivi niko na mpango hapa, nitatafuta vihela kidogo nitunze. Mimi mambo ya wanawake bado bana, sijaoa bado, hata wanawake sijihusishi nao bado sana.
Kiukweli huku Dar es Salaam wanawake wanabadilisha kila siku, leo mwanamke, kesho mwanamke, wenye vipini puani ndo yani hao ndo wake hao, hata hela zinaishia huko.
Unasikia mama? Yaani hapa nafikiri nitakutumia hela kwenye wiki ijayo.
Sidhani kama tatuma, kwamba atakutumia wewe hela. Na mimi naongea na simu mama. Na mimi naongea na simu.
Nasikia mama, ngoja hela mimi nakutumia, tutakutumia tu kwa pamoja hivi.
Hawezi akatuma hela, wanawake ni wengi, wanawake ni wengi, kusema tatuma hela ni naongea na simu mama. Mimi naongea na simu na mimi kanipigia mwanangu.
Healing energy on me, baby, all I really need is one thing. Healing energy.
Karibu mwanangu, karibu.
Shingapi ndizi?
Ndizi zangu hizi zote ni 6,000 mwanangu.
Zote 6,000?
Zote 6,000. Asante Mungu.
Run.
I don't want peace. I want problems always.
Money they tell me 30 step, yeah. Those up on my life, yo, 'cause I don't pray for my man, I don't pray for my man.
Anaka, anunaka, mabanana, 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 mabanana.
Salama, vipi?
Karibu sana.
Shwari kabisa. Samahani, hebu njoo tuongelee huko.
Amin.
Hapa njoo tuongelee huko. Ndugu yangu, hebu mimi nimepata ajali kwenye gari tu.
Ndio.
Sasa nimepigia wazazi, nimewaambia kila kitu bana, mimi nimesave, sijafa, mimi mzima.
Ndio.
Lakini wamegoma, wanadai kwamba mimi hadi hajaposti. Kwa hiyo nikasema ngoja nije njoo tuongelee kwa hapa hivi. Kaa kwa hapa hivi. Oh, asina kama. Kweli yaani mimi niwapigia, wanasema mbona mimi hajaposti. Sasa basi ngoja niende ofisini niwaambie waposti ili muamini na mwatagi wazazi
kwamba wewe umepata ajali na umepona.
Yaani yes, tumepata ajali. Mimi nimepona. Nimeongea na wazazi naambia mimi ni mzima, wakakataa, hapana wewe utakuwa sio mzima, mbona mimi hajaposti kama umepona?
Okay.
Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kutaka nyie mposti kwamba nimesema. Sawa? Hata kama muda umewabana, siwezi kuwalazimisha kama muda umewabana. Naomba akaunti yenu mimi niposti nyinyi. Kwa kutumia page yenu, mimi nataka wazazi ili waamini kwamba mimi siaminiki, yaani naaminika nyie kuliko mimi ambaye nimepata ajali. Yeye anacheka. Jamani wazazi, niko salama, nimepona, ni mzima wa afya.
Nashukuru Mungu Millard ataposti, Mungu amuongoze tu, amsimamie, ampe nguvu, ujasiri wa kutaka kuaminisha wazazi. Vido. Vido. Postini ndugu yangu, hata masiara vitu serious. Anyway, nionyeshe ofisi ya Millard mwenyewe, niongee naye.